Mambo ya maono maono nini, yani maparables kibao. Ulifanya live recording Mlimani City, nakumbuka tarehe 28 mwezi wa, no, is it 28?
Yeah.
Tarehe 8 mwezi wa 12 2024.
Tarehe 8 9 mwezi wa 12. Yes, 23.
Si ndio? 23, 23 kumbuka, yes. Vipi sasa, kuna kazi imekuwaje? Yani ishakamilika?
Kazi ilishakamilika kitambo. Ndio yale yale mambo ya kiroho sometimes ukiyaongea yanaleta shida. Ukipitia kwenye peji zangu, baada ya kufanya tu ile event tarehe 1 Januari 2024, kuna kitu niliandika na nilikuwa nikitoa warning kwamba kuna kitu kama Mungu amenisemesha kwamba mwaka huu utakuwa very dangerous kwenye mitandao ya kijamii.
Semesha. That's 2024.
Kwa hiyo watumishi, be careful. Na niliandika hivyo hivyo, ukipita bahati nzuri hiyo ipo.
It's still there.
Nikaja nikakumbusha tarehe 1 tena Julai kwamba jamani, tumevuka nusu ya mwaka. Huu mwaka 2024 sio mwaka salama kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kile kitu mwanzoni nilikuwa nafikiri ni maelekezo ya kwangu binafsi, na huwezi amini ndicho kilichonifanya nisiachie wimbo hata mmoja.
Mmoja. Why?
Lakini mwaka huu angalau naanza kusikia sasa kwamba yes, naweza nikarelease wimbo, lakini mwaka jana haukuwa salama, na nimekuja kuona ulikuwa ni mwaka fulani ambao hata nilikuwa nikipitia peji za watumishi wengine, yani ilikuwa kama kuna watu wamejiseti kwamba mtumishi akipost chochote kiwe kizuri kiwe kibaya, nenda kasome comment.
Yeah. Kiwe kibaya.
Na nina uhakika watumishi wengi walikuwa wana delete baadhi ya nini ya comment, lakini kulikuwa na kitu ambacho hakiko sawa.
True. Comments. Salama.
Sasa kwangu mimi niliona wakati navuka mwaka, tena nilikuwa Mbeya kwenye ule mkesha, nikasikia ndani yangu kwamba be careful, mwaka sio mwaka wa kwenda sana mtandaoni, tulia kidogo.
Kwenye mitandao.
Kwa hiyo ndio sababu nimefanya mpaka sasa hivi nyimbo hazijawa released, lakini karibu nyimbo zote ziko tayari. Nafikiri kabla mwezi wa 6 hujafika tayari tutaanza kurelease. Kwa hiyo kazi iko tayari na iko vizuri.
Itaanza kurelease. Ah, okay. Nikajua bwana madirector wamekusumbua bwana.
Hapana, hapana. Na nashukuru
Kazi sijui kadi zimecorrupt.
moja ya kitu nashukuru Mungu, nimefanya kazi kwa utulivu, na nafikiri pia kwa sababu ya huko kusubiri, mwapa madirector time ya kutosha pia kufanya kazi pasipo pressure, pasipo, kwa sababu unakuta anapiga simu baada ya miezi 3, vipi umefikia wapi?
Yeah, ya kutengeneza. Wanasema
Na wao hawaelewi kwa nini, lakini kiukweli ndani kwangu nilikuwa napata shida ya kurelease chochote. Na ukiangalia hata YouTube channel yangu, nafikiri kama nimepost kitu ni vitu viwili au vitatu, imagine kwa mwaka mzima, alafu mwimbaji.
The whole year. I know.
Sio kawaida.
Ah, lakini wewe si kama nani tu, kama maji tutakunywa tu, tusipokuogea tutakufulia. Yaani no matter what, whether you're quiet or you're not quiet, anytime you come through bado tunapokea.
Haitakiwi kuwa hivyo, lakini yani hiyo sasa inakuwa ni overconfidence.
Kwa nini haitaki kuwa hivyo sasa? Watumishi wa Mungu, hii kitu inakaa kwenye Bongo Flava tu, si ndio? Watumishi wa Mungu hawatakiwi kuwa na overconfidence.
Yani hatupaswi kuwa hivyo. Ndio maana nasema tunafuata maelekezo.
Tunaendana kwa roho.
Of course Mungu huwa anatuelekezaga watu wote. Binadamu wote ni wa Mungu. Nafikiri hata wengine ni swala la kutafsiri, unatafsirije unachosikia ndani yako.
Ndani yako.
Naamini hata Bongo Flava nao kuna wakati anaweza akafanya kitu afisema yani kabisa hiki kitu nilikuwa sielewi, yani hawezi kutafsiri. Sasa kwa mtu ambaye ameokoka na muamini Yesu, picha inakuja ikiwa clear, anaweza akaitafsiri na anaweza akai apply.
Lakini ni feeling. Ipo kiroho. As it is. All right. Thank you. That's a good